Usiku wa tuzo umetamatika, tuzo za TFF mwaka 2024. Ninaye nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein ambaye amefanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu wa ligi kuu NBC msimu uliopita. Lakini pia sivyo bahati hajafanikiwa kutoa tuzo ya beki bora wa msimu. Leo tuzungumze na nahodha wa Simba walau kupata maneno yake kidogo kile ambacho anaweza kutueleza. Captain,
Nakwaje?
shwari.
Shwari shwari.
Bwana, hongera pia kwa hichi ambacho umekipata.
Asante sana, asante.
Kuwa sehemu ya kikosi bora cha msimu uliopita, hii kwako imekuwa kubwa kiasi gani?
Kwangu ni kubwa kwa sababu kwa njia moja tunaweza kusema nimekuwa ni mtu ambaye naingia kila mwaka kwenye tuzo hizi. Ni jambo la kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ananiepusha na majeraha. Kwa hiyo anaponiepusha na majeraha ina maana napata nafasi ya kucheza, ya kuonekana, na ndio maana naingia kwenye nominees kila siku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo naweza kusema huu ni mwendelezo tu sababu nishakuwa mchezaji bora, nishachukua best defender, nishakuwa chipkizi bora. Umeona? Kwa hiyo ni tuzo nyingi ambazo nimechukua, lakini kubwa ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu ni kila siku kuwepo katika hizi nominees. Ni jambo kubwa kwa sababu ni inaongeza thamani kama mchezaji. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yeah, ulikuwa kwenye kinyang'anyiro cha beki bora wa msimu, isivyo bahati hujafanikiwa kutoa tuzo hiyo. Imekudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
No, kwangu ni disappoint kiyoyote kwa sababu ingekuwa ina ni disappoint ina maana kuna nyakati ambazo ninaingia pia. Ndio maana nakwambia kila mwaka naingia, ingekuwa ina disappoint ina maana pia leo nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo ina maana hiki ambacho kimetokea leo ndio kile ambacho kinanifanya kama kinanimotivate kuhakikisha kwamba mwakani kuna sehemu labda nimekosea, mwakani inabidi kuna kitu nipambane niongeze, mwakani nirudi tena hapa. Yeah.
Usiku wa leo wewe ndio mchezaji pekee kutoka Simba Sports Club ambaye umefanikiwa kuondoka na tuzo, kuingia kwenye kikosi bora cha msimu pekee wa Simba Sports Club. Na pia isitoshe na wewe ndio mchezaji pekee wa Simba ambaye umehudhuria usiku huu wa tuzo za TFF. Kwa comment hizi ambazo zinazungumzwa, kama captain, senior player wa Simba, kwako hili unalipokeaje?
Kwangu niseme tu kama captain hii naichukua kama funzo naweza kusema, kwa sababu tunapaswa tuwe wengi humu ndani. Na siku zote huwa tunakopo wengi kiukweli. Unaweza tukaingia watatu, wanne, watano, umeona. Kwa hiyo hii inachukua kama funzo. Kwa hiyo funzo hili nalichukua nalipeleka katika timu yangu kuhakikisha kwamba tunapambana, kwa sababu misimu mitatu nyuma tujafanya vizuri, na ndio maana ndio hichi ambacho kimetokea. Kwa hiyo nalichukua mafunzo nalipeleka kwenye timu yangu kuhakikisha kwamba tutazungumza, tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri msimu huu, kuwin kila kitu ambacho kipo mbele yetu, kuhakikisha kwamba mwakani kwenye tuzo kama hizi majina yetu ya wachezaji wa Simba yanakuwa ni mengi, na kuhakikisha kwamba tunatoa MVP, tunatoa best defender, tunatoa kama utakopo na chipkizi, yani vyovyote itakavyotakiwa, lakini tuwe wengi.
Muwe wengi.
Kwa hiyo nafikiri hili ni funzo ambalo limetokea. Tunapaswa kujifunza pale ambapo tunakosea.
Sawa sawa. Hivi ukimsikia mtu anasema kwamba Mohamed Hussein anacheza kila mechi haumii, wewe hiyo unapokeaje hizo comment? Yaani jamaa haumii kabisa yule.
Mimi kwangu nazipokea positive kwa sababu siwezi kumzuia mtu kuongea, unajua, na kikubwa nasema tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua, yeye ndo anafahamu, yeye ndo ananilinda na majeraha. Kwa hiyo mtu mwingine kusema kwamba umii au nitaumia lini, nafikiri hilo ni Mwenyezi Mungu ndo mwenye jibu sahihi. Kwa hiyo mimi kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu, naomba dua kila siku, kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu aniepusha na majeraha, kwa sababu hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo kama kuna mtu anaombea labda niumie,
Waache kuombea ubaya.
yeah. Kwa hiyo mtu kama aniombea niumie, na maana anatakiwa ajue mimi nyuma na watu ambao wananitegemea, mimi ndo maisha yangu, mguu ndo unanifanya naishi vizuri, mguu ndo unanifanya naheshimika na watu wengi sana.
Yes.
Kwa hiyo unapomwombea mtu tatizo, unatakiwa ujue nyuma na watu wangapi. Kwa hiyo kikubwa tuombeane heri tu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ananijalia uhai, ananijalia afya njema kila siku, nafanya kazi yangu kwa bidii, napambania timu yangu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Yeah, hilo ndio kikubwa.
Sawa, skipa tumeweza kwa hili. Chochote cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 8.
Kabla ya tarehe 8 nafikiri tuna tarehe 3 kaka.
Simba Day.
Simba Day tarehe 3 umeruka kaka.
Nimeruka hapo.
Alafu hatutakiwi kufikiria, yani kama vile unakimbia kitu, umeona? Hatutaki kuwa hivyo. Kwa hiyo inabidi kwanza tufikirie, yani step
Step by step.
by step, unaelewa?
Lakini Simba Day tamasha.
Yani kama tunapa sawa ni tamasha, lakini kwetu sisi tunachukulia kwa ukubwa. Na ndio maana sold out imetokea mapema sana.
Okay. Ndio.
Kwa maana hata mashabiki wetu wanaichukulia kwa ukubwa. Kwa hiyo hata sisi wachezaji tunaichukulia kwa ukubwa. Kwa hiyo tuna focus kwanza na hiki ambacho kipo mbele yetu, alafu baadaye tutakuja kufocus na hicho ambacho umeniuliza. Kwa hiyo tarehe 3 Simba Day, ubaya ubwela.
Sawa. Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, hii ndio tuzo ya Mohamed Hussein ambaye amechukua usiku wa leo tuzo ya TFF, ambaye ameingia kwenye kikosi bora cha msimu wa ligi kuu kwa msimu uliopita. Ni nahodha wa Simba Sports Club, mchezaji pekee wa Simba ambaye ameapia leo na kufanikiwa kupata hichi alichokipata. Sina la ziada, naitwa Diego, hii ni Mpenja TV. Asante.